Kuhusiana na swala zima la mapambano dhidi ya rushwa hususan kipindi hiki cha kampeni, tunaendelea na kazi kuhakikisha kwamba uchaguzi unaenda kuwa wa amani, lakini uchaguzi unakuwa huru ambao hautakuwa na vitendo vya rushwa. Kwa sasa hatuna changamoto kubwa sana kutokana na wilaya ya Ngara, asilimia kubwa ni chama tawala. Kwa upande wa ubunge amepita mbunge na chama tawala, wapinzani hawakuweka mbunge. Kwa hiyo unakuta hata ile zoezi la vitendo vya rushwa linakuwa kidogo haliko sana. Lakini kwa upande wa udiwani ndio kuna changamoto, kuna kata tatu ambazo zina upinzani. Kule ndio tunapata taarifa za vitendo vya rushwa hapa na pale, lakini tumepeleka vijana, tumepeleka watu wako pale kuhakikisha kwamba tunazuia. Lakini hata hivyo kama wananisikiliza wale ambao wanagombea nafasi hizo, basi nayo wawe macho. Sasa taarifa kwamba watu wanagawa zawadi kwenye mikutano ya hadhara, wanagawa vitu kama mipira, hiyo marufuku, imekatazwa. Imekatazwa na sio taratibu. Kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi, kwenye kipindi hiki cha kampeni huruhusiwi kugawa kitu kwenye kampeni. Na lengo ni moja tu, kwamba hii ukifanya hivyo ina maana unashawishi wagombea kupigia kwa kutoa hivyo vitu. Kwa maana nyingine, mgombea ambaye hatakuwa na uwezo wa kugawa hivyo vitu, ina maana mwisho wa siku atakosa kula. Lakini tunasema kwamba unawezekana huyo anakosa kula ndio ambaye alifaa kuongoza wananchi, na inawezekana ikawa ndio chaguo la wananchi. Kwa yule ambaye anajihusisha, na tushamwambia, tushawaambia na tumetenga kufanya mkutano kwamba waache wale wote ambao wanajihusisha na kutoa vitu kwa kipindi hiki, mfano mipira. Tumepata taarifa tu moja, kuna mgombea mmoja hapo wa chama fulani amekuwa akitoa mipira yetu, tumemueleza kwamba aache hiyo taarifa na ameacha. Uchaguzi, kampeni zinaendelea vizuri. Sasa kwa wale ambao wanajipanga kutoa chochote, wanajipanga kuingia nyumba kwa nyumba, hasa kwenye hizi kata tatu kwenye swala la udiwani, ndio tunaambia waache. Lakini kwenye ubunge mpaka sasa hivi hatujasikia taarifa yote ya vitendo vya rushwa vimefanyika, kwa kuwa nafikiri ni kwa sababu mgombea ni mmoja na inaonekana kama ameshikwa kama vile tayari yeye amepita, kwa sababu baki mmoja, hana mpinzani wake. Kwa hiyo tunasema kwamba wale ambao wanaojihusisha na vitendo vya rushwa kwenye hizo kata katika nafasi za udiwani kwa njia moja au nyingine waache, kwa sababu tutawakamata. Na sisi tuna watu wetu kule, kama wanavyosema siku zote, ulipo tupo. Lakini vile vile kabla ya zoezi tumewaambia wananchi, tumefanya mikutano kadhaa kuwaelimisha wananchi wetu kwenye kata karibuni zote tumezunguka tukiwaeleza kwamba wasijihusishe na vitendo vya rushwa. Tulianza mapema kabla hata kule kwenye chaguzi za vyama, tulianza zoezi hilo, na sasa mpaka sasa tunaendelea, lakini kwa sasa hatujapata matukio makubwa yanayoripotiwa vitendo vya rushwa kwenye swala la uchaguzi, hasa kwenye hizo kwa ubunge. Kwenye kata ndio tunasikia kuna moja mbili, lakini tumefika na issue kubwa ilikuwa ni ile kugawa zawadi kwenye mikutano ya hadhara. Tumekataza, tumesema sio utaratibu, waache, na wameacha, kampeni zinaendelea. Lakini kama kuna mwingine ambaye anataka kuendelea kufanya hicho, tunamwambia vile vile aache, kwa sababu ni kosa kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi. Huruhusiwi saa hizi kugawa zawadi, hata kama watu wanaiomba, si tunataka nini hiyo, waambie mkinichagua nitawaletea, lakini sio kipindi hiki. Kata tatu ni kwanza, kata ya kwanza ni kata ya Murusagamba ambayo kuna chama cha upinzani, sikumbuki ni chama gani, lakini kuna mpinzani. Kwa hiyo chama tawala na mpinzani pale pana ipo, ni vyama viwili ambavyo vinagombea. Kwa hiyo sehemu ikiwa na mazingira kama hayo, lazima ushindani unakuwepo, na kuna watu wanataka kutumia nafasi hiyo ili kushinda, atumie atoe vitendo vya rushwa baada ya kunadi sera zake. Sasa sisi tunasema sehemu zile ambazo zote zina nani hiyo, kwenye hiyo kata tumeshawaeleza na tumeshafika na tumewaambia ni marufuku kugawa vitu. Lakini kata nyingine ni kata ya Kibimba, kule kwenye nao kuna upinzani, lakini hatujasikia tukio lolote la kuonyesha kwamba kati ya aidha ni chama tawala au ni chama cha upinzani, hatujapata taarifa hizo. Lakini kuna mambo ya siasa na mizozo hapa na pale ambayo labda wengine wanawasema wengine, na wenyewe tunawahisi tunashauri kwamba wafanye siasa za kistaarabu, wasijiingize kwenye mambo ambayo sio lazima kutoa rushwa. Hata kumsema mwenzako, kutukana mwenzako jukwaa inaweza kuleta machafuko. Hatuhitaji sisi uchaguzi huu uende kwenye mambo ya machafuko. Lakini kata nyingine ni kata ya Nyakisasa, na kwenyewe pale ndio tumeona kwa upande wa madiwani, uchaguzi wa madiwani kuna upinzani na chama tawala, na penyewe tumeshawaambia hapa hawajatokeza jambo ambalo linaashiria vitendo vya rushwa. Hatujapokea taarifa, lakini watu wapo kwenye kampeni, tunazunguka, tunaangalia pale tutakapogundua kwamba kuna sintofahamu au kuna vitendo vya rushwa vinatokea, tunaingilia kati. Kwa hiyo mimi naamini kama hali itaendelea kuwa hivi, basi uchaguzi wetu utakuwa huru na wa haki.